Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni Mkristo wa Kisabato na anachokifanya anajaribu kunukuu kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya, lakini anachokosea ni katika tafsiri, na hata huko kusoma yenyewe ni shida, ana makosa mingi na mtayaona. Kisha alafu eti alikuwa ni imamu, alafu sasa anatia urongo ndani yake, anajaribu kupotosha tafsiri kama anavyofanya katika kitabu chao cha Biblia. Anajaribu kuleta ujanja. Katika Uislamu hakuna ujanja. Ujanja peleka kanisani huko. Hebu tumsikie.
Naomba niyasome maneno yanayopatikana katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathiri juzuu ya 4 ukurasa wa 35 kwa hii chapa nayotumia hapa kwenye mtandao wangu. Maneno nasema ya Khadija mke wake Mtume. Faqalat Khadija, Khadija akamwambia, ni maneno ambayo unakumbuka Muhammad aliposema amepata utume yalimtafashi Khadija. Khadija alipata shida kubwa sana, akenda huko, akenda kwa waganga, akenda kwa jana, naulizia kile maeneo.
Unasikia urongo huo? Eti unakumbuka Muhammad aliposema amepata utume, yalimtafuta Khadija, Khadija alipata shida kubwa sana, akaenda huko, akaenda kwa waganga, yani aliuliza kila maeneo. Hayo maneno ni ya kwako wewe, ama uje utuambie umeyapata wapi? Maana Khadija radhiallahu anha alimchukua mtume mpaka kwa binamu yake ama binamu yake ambaye ni Waraka, ambaye huyu ni msomi wa vitabu, wala sio kwa mwingine yoyote.
Sasa maneno ambayo ya mwisho naomba usikilize, miongoni mwa maneno ambayo huyo bibi alimwambia mume wake. Anamwambia abshiru, kuwa na furaha,
Ni abshir mmoja, sio abshiru. Abshiru ni wingi.
usihangaike kwamba aliyekutokezea ni shetani ama ni nini.
Huo ni mlango ambao unaelezea ama babun kaifa bada alwahyu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni mlango ambao unaelezea vipi wahyi ulianza kwa mtume, rehma na amani zimshukie. Na hayo maneno ambayo unaeleza ni nukuu ya Ibn Asakir, Al-Hafidh Ibn Asakir, ndio nukuu yake hiyo ambayo wewe unayoieleza. Lakini umeenda mwisho mwisho, ukirejea sasa juu utaona ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotokewa na Jibril, basi Jibril aliweza kumjulisha na kumwambia ya Muhammad abshir fa innaka nabiyyu hadhihi al-umma, ewe Muhammad, chukua bishara ya kwamba wewe ni mtume wa umma huu. Na aliyofadhaika ni mtume, sio Khadija, kwa vile ndo mara yake ya kwanza anateremkiwa na malaika na akakimbia kwa mkewe na kumwambia nifinike, nifinike.
Fa wallahi, naapa kwa Allah, laqad kuntu a'lamu, mimi nilikuwa najua, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, lan yaf'ala bika illa khaira,
Sio lan yafiala, ni lan yaf'ala.
hatafanya jambo lolote kwako isipokuwa litakuwa la khairi. Wa ashhadu annaka nabiyyu hadhihi li umma,
Wa ashhadu annaka nabiyyu hadhihi li umma. Hakuna Kiarabu kama hicho. Hakuna katika Kiarabu kuitia alif na lam, mudhaf na mudhaf ni ilai katika namna kama hiyo. Na wala huwezi kusema annabi. Ina maana ukitia alif na lam, nunu utaitia shadda, ambayo ni makosa. Utasema washhadu annaka nabii, ambayo ni makosa. Ni washhadu annaka nabiyyu hadhihi al-umma.
na nashuhudia kwamba hakika wewe ni nabii wa umma huu.
Sasa hapo ni baada ya kuwa ashatokewa na Jibril katika lile pango na ashamwambia soma, na yeye akajibu sijui kusoma. Sasa tukiangalia pia katika Biblia, kitabu cha Isaya 29 mstari wa 12 inasema kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasema, kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi. Alhamdulillah, Mkristo wa Kisabato leo anakuja kututhibitishia utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alladhi tantadhiruha alyahud,
Siyo tantadhiru hal yahud, hiyo ni dhamiri ya kike. Sawa ni tantadhiruhul yahud, tantadhiruhul yahud, sio tantadhiru hal yahud. Hapo umetia dhamira ya kike muannath, makosa. Ni tantadhiruhul yahud.
ambaye Wayahudi walikuwa namsubiri katika umma huu.
Ni kweli Mayahudi walikuwa wanamsubiria. Kwa sababu gani? Yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, wanamkuta kaandikwa kwao katika Taurati na Injil, wanamsoma, wamemsoma, wanamjua. Qurani 7:157. Na ukija katika Biblia utakuta hao Mayahudi wanawatuma Walawi na makuhani kwenda kwa nani? Kwenda kwa Yohana kumuuliza yule nabii atakaye kuja. Kwa hivyo kuna nabii Wayahudi wanamsubiria. Ukisoma Yohana 1:19, 20 na 21 inasema 19, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? 20. Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Yohana alikiri kwamba yeye siye Kristo, yani yeye na Yesu ni binamu, kwa hivyo amesema mimi siye Kristo. Twende 21. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu la. Hapa 21 nataka uwe makini. Wakamuuliza baada ya kuambia yeye siye Kristo, basi wakamuuliza ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema mimi si Eliya. Akasema mimi siye. Wewe unabii yule? Wakamuuliza kwamba wewe unabii yule. Hapa tayari tunaona kwamba kumbe hao Mayahudi kuna nabii baada ya Yesu wanamsubiria.
Qad akhbarani bihi nasihu ghulami, maneno hayo nayokuambia kwamba mimi na hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu katika umma huu Wayahudi walikuwa nakusubiria, kanipa habari hii nasihu kijanangu, wa Bahira rahibu, na yule mtawa yule ama askofu kipenda rahibu yule.
Alhamdulillah, Mkristo wa Kisabato anatuthibitishia utume wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie. Nikimalizia katika Quran sura ya pili aya 146, Mwenyezi Mungu ameyasema haya. Mwenyezi Mungu anasema, wale tuliowapa kitabu wanayajua haya kama wanavyowajua watoto wao, na kuna kikundi katika wao huificha haki na hali wanajua. Ndugu yangu, hata uifiche vipi haki bado itajitokeza.